Macho na masikio ya Watanzania wengi yalikuwa ni jijini Dar es Salaam, ambapo watu wengi walikuwa wana hamu ya kusikia au kuona kile ambacho kitafanyika katika Tigo Fiesta kwa mwaka 2018. Bad news imetufikia kutoka kamati ya Tigo Fiesta 2018. Ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na inukuu kama ilivyo. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta kwa mwaka 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta kwa mwaka 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hili ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunua tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua, na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asante sana. Kamati ya Tigo Fiesta mwaka 2018. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo kutoka kamati ya Tigo Fiesta kwa mwaka 2018. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kwa update zote na taarifa zote kuhusiana na yale ambayo yataongelewa na kamati ya Tigo Fiesta kuhusiana na kusitishwa kwa shughuli hii kwa siku ya leo. Mimi ni Pasco Mwakioma.